Hali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, tutakuwa na magazeti mawili hapa studio. Tunalo gazeti la Mwananchi, lakini pia tunalo gazeti la The Citizen. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kupata uchambuzi kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, Tausi Mbowe, mhariri wa miradi maalum, yeye atatuletea ni kitu gani hasa kimejiri leo kwenye gazeti hili. Karibu tumsikilize Tausi Mbowe.
Gazeti lako la Mwananchi leo limefanya mahojiano ya kina na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira. Lakini stori yetu ya pili inahusu jinsi wabunge 10 wa upinzani walivyokumbwa na misukosuko ya jeshi la polisi katika kipindi cha mwezi mmoja tu wa Julai. Na stori yetu nyingine inahusu Tanzania kutajwa kuwa na vivutio bora vya utalii barani Afrika. Lakini katika michezo, mabadiliko makubwa yamekuja kutoka CAF. Je, mabadiliko haya yatazibeba Simba na Yanga na Taifa Stars? Kwa habari hizi na nyingine nyingi zikiwemo makala zilizochambuliwa kwa kina na waandishi waliobobea, usikose kupata nakala yako ya Mwananchi, utapata kila kitu.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi, hivi sasa tunaligeukia gazeti la The Citizen. Niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la The Citizen, Siliako Sibuguzi. Habari ya saizi?
Salama.
Ni kitu gani hasa kimejiri kwenye gazeti leo?
Katika gazeti la The Citizen leo tuna habari nyingi, lakini kubwa ambayo tunaiangazia sisi ni ile mamlaka ya mitaji na dhamana imewatoa hofu wa Tanzania walioweka pesa zao Vodacom kama hisa. Sasa ni hofu gani iliyokuwepo? Mtu akisoma nakala yake ya The Citizen atapata kwa undani. Yeah. Lakini pia tunayo habari nyingine. Shirika la Nyumba la Taifa NHC wamepewa mkopo wa trilioni 4.5 kujenga mji wa kibiashara kule Kawe hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna masuala kadhaa pale tunayazungumzia katika gazeti ambapo mtu akipata nakala yake atafurahia zaidi. Yeah. Lakini pia tuna habari nyingine. Hii ni habari ya utalii. Jua Tanzania imepata tuzo kubwa ya kuwa nchi bora ya kutembelewa na watalii. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa pale tunayazungumzia katika gazeti. Kwa habari hizi na nyingine zaidi, pata nakala yako ya The Citizen.
Mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, hatuna la ziada kwenye kipindi hiki cha leo. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi na The Citizen, lakini pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii kwa habari nyingi zaidi. Asante sana na kwaheri.